You know it's true. Everything I do, I do it for you. Woo! Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Woo! Aliyesema love makes the world go round. Haki ya Mungu hakukosea kabisa. Yaani kwa sababu mapenzi ambayo yanaweza kufanya wewe ukafanya vitu ambavyo hudhani utaweza kuja kuvifanya. Yaani mapenzi yanamfanya mpaka mtu aamue kuondoka, yani kutengana kabisa na familia ya kifalme. Imagine Prince Harry pamoja na mkewe Meghan Markle ambao ni Duchess wameamua kwamba wao watatengana na familia ya kifalme. Januari 8 katika kurasa yao ya Instagram walitangaza hilo kwamba wanahamia Canada, wanaachana na familia, wanataka wawe huru kifedha. Harry, really? Uhuru kifedha? God, nani anataka ache magari, majumba, kurelax, all of that mula. Okay, Harry anataka kufanya hivyo. Wewe unaweza? Mimi sijui kama nitaweza, lakini ngoja nikwambie kitu. Hawa wawili ndoa yao imepitia vitu vingi sana. In just 3 years, miaka 3 wamekutana kupitia rafiki yao, wameoana, wamepata mtoto, lakini maskendo kama yote. Kwanza, kitu cha kwanza, huyu mwanamke ni Marekani mweusi. Hajatokea katika familia yote ya matajiri, ya maroyo, ya manini, lakini amepenetrate sure mpaka katika familia ya kifalme. What a lucky girl. Da. Anyway, jamani, hawa wawili wameamua waondokane na maisha yao ambao wanayo sasa hivi, wawe uhuru kifedha, wawe wanaweza kufanya mambo yao kwa uhuru. Wanahamia nchini Canada. Malkia anaonekana kusupport, maana Jumatatu aliongea na umma akaambia kwamba mimi I will fully support these people. Kuna muda ambao sasa hivi wameachiwa kwa ajili ya transition kutoka UK kwenda Canada. Sasa tukumbuke kwamba Harry na yeye pia ni mtoto wa kifalme, kwa hiyo maana yuko kwenye line ya kuweza kuwa mkuu pale juu, malkia akifa yuko kwenye mstari pale, lakini anaacha kila kitu, he's leaving everything, each and everything. Wamejipanga kweli? Let's see. Nasikia tetesi ni kwamba jina la Sussex Royal ambalo walikuwa wanalitumia kwenye Instagram yao wameenda kulisajili ili wakimaliza watengeneze brand kubwa kubwa, lakini pia kuna figisu kwamba kuna mambo chini chini yaliendelea. Tunajua huyu tena ni mwanamke ambaye ni wa Kimarekani alafu ni mweusi bwana wewe, akawa anapitia vitu vingi sana, mara asipendelewe mwenzake, mke mwenzake apendelewe, yani mke wa kakake, ikawa ni shida sana kwake. Lakini bwana, mapenzi yalivyokuwa na nguvu, Harry akaamua kwamba mke wangu asiteseke sana. Media zinamwandama, oh, anashikashika tumbo lake hivi wakati ana mimba, anashikashika sana. Really? Mbona mnamuonea mwanamke wa watu? Anyway, akaamua kufanya maamuzi magumu, wanahama, aende kuishi vizuri na mke wake, aenjoy. Lakini je, wataweza kweli kuishi wenyewe bila kutegemea familia ya kifalme hata kidogo? Zero. Hawataki msaada hata kidogo. Hiyo brand yao yawezekana ikawa kitu kikubwa na wakaweza kuishi kama wanavyotaka, lakini let's wait and see. Take all the gossip, subiri tuone nini kitakachofuata. Mimi sijui, sina uhakika, lakini I am wishing them the best. Na hii ni habari motomoto inakujia hapa hapa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.